Hawa target yao kubwa inakuwa ni msanii. Ukimleta meneja hapa ongee, hapana. Ni vyema uje wewe mwenyewe, kwa sababu hawa kama alivyoelezea mtu wa marketing, hawa lengo lao wanahitaji mtu ambaye akiongea kitu chake kitaenda na wao waweze kutangaza biashara. Kwa mfano hapo wanatoa karibia milioni mbili mbili, milioni mbili mbili, milioni mbili mbili kila mwezi kwa ajili ya mtoto kuweza kuvaa, kupendeza na kila kitu. So hizi milioni mbili mbili wanazotoa kila mwezi ni kama wanamlipa mtoto mshahara. Umeelewa vizuri? Lazima tafute namna biashara ifanyike iweze kukava hizo fedha. Sasa ukimleta meneja hapa akaongea na suti yake akaondoka, inakuwa haina impact yoyote. That way tunakuja sisi wenyewe ambao kijiji ni chetu, au sio bwana? Kijiji ni cha kwetu, tunakuja. Na naambia ni waandishi wa habari, msichoke. Niliwaambia na mimi nishaambia, nikiwaita kama hivi hakuna kuondoka mtupo. Ndugu yangu, jiandae.
Ndio. Sawa.
Hawa vijana wangu hawawezi kutoka eti wanatrot. Haiwezekani kiongozi, lazima mipango ikae sawa sawa. Lakini nawakubali.
Hilo haina shaka. Hilo haina
Nakubali. Hawa wana hela, ni matajiri.
Levo ba Mwijaku kuna muda alipokea ubalozi akasema kwamba anataka kukupa wewe carton 15.
Hajatoa hata moja, ni muongo na kampuni yake.
Naona sasa hivi wewe tulia basi kwanza. Naona sasa hivi wewe umekuwa unapokea deal nyingi sana. Una lipi la kumwambia? Naye utamuita umpe naye kidogo.
Tungeweza kusema labda hizi Pampers na nepi ambayo anapewa mtoto wangu Ruby, tungempa mtoto wa Mwijaku kidogo na yeye aweze kushine kwenye dunia. Lakini ukija kuangalia unaweza kukuta tunaua na biashara yetu ya Kids City Shopping, kwa sababu kufua nako ni shughuli. Mtoto na nepi imebadilika rangi, imekuwa rangi ya dhahabu na wakati ilikuwa nyeupe. So hawa wenyewe wanaangalia nani yuko smart na nini, ili brand yao iweze kwenda kuweza kusogea, au sio bwana? Sio kila mtoto tu utampa mtu hawezi kutunza vitu vizuri. Hawa wanatoa vitu mbalimbali hapa, vitu vya kunyonyea watoto. Hawa wanaangalia ni nani anaweza kumpa vitu. So kwa upande wangu mimi niwaambie ni wazi, kwa sasa hivi upepo ni wangu, au sio bwana? Na mimi ndo naenda nao na uhakikishia hawa Kids City Shopping tutalitangaza duka lao na tutahakikisha wanaona utofauti walipokuwa na watu wengine, watoto wengine, na this time. Nadhani hapa leo ndo mnakuja kusikia kwamba bwana fulani alikuwa mtoto wake yuko hivi. Uongo au uongo? Sasa mimi nitawaonyesheni kwamba ili duka mtoto wangu ni la kwake. Au sio bwana? Mtamchoka mtoto wangu, ni kila wiki tuko hapo kujigaragaza.
wala haina shaka.
Marketing manager tujibie swala la huyu jamaa.
Mimi oi,
Ndio. Sawa, naomba nilijibu swali la ndugu yangu Shushu Joel. Ni kweli kuna hiyo changamoto ya kwamba mabalozi waliopita hatukufanya promotion kubwa sana kama tunavyofanya kwa Baba Levo.
Yes.
Lakini wakati mwingine tunasema taratibu ndio mwendo, si ndivyo? Kwa hiyo pale mwanzo ilikuwa mwanzo, na inapokuwa mwanzo pia hata investment pia inakuwa tofauti.
Tofauti.
Kwa hiyo tulichokifanya sasa hivi tumegundua mchango wa waandishi wa habari katika kutangaza hawa mabrand ambassador.
Yeah.
Ndio maana leo tumewaalika kwa wingi wenu, bila kujali nani, bila kujali nani.
Yes.
Hivyo basi kuanzia sasa waandishi wa habari kwenye duka hili la Kids City Shopping itakuwa nyumbani kwenu.
Umeona hapo nimeunganisha dili hapo. Pigeni makofi kidogo.
Bwana bosi, mimi nilikuwa hapo chini, nilikuwa kama nakufananisha.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo nimekuja hapa kukupa ushauri, nimekufananisha na Afande Sele. Sasa nimekuja hapa nashangaa wanakuita Baba Levo, Baba Levo, hicho ndio kilichonishangaza.
Wewe.
Kwa sababu mimi nimekuja hapa ili nikushauri kwamba mambo ya kumtukana Mungu sio mazuri nini. Sasa nafika hapa nashangaa, Baba Levo, Baba Levo. Sasa ndo nashangaa mimi nilijua Afande Sele.
Unajua kila siku zinavyozidi kwenda, maisha yanavyozidi kuwa magumu, ndio watu wanazidi kueuka. Sasa umeona kama ngoja, umeona kama nadhani unaona kabisa kama ni mwehu.
Hapa ndo nashangaa, kumbe ni Baba Sele. Mimi nijua
Sasa mtu kama ni mtu mwehu anakuja kuvamia place, na mwehu anaweza kanenepa
Kesi ya Vunja imeishia wapi?
Bonge, mwehu bonge.
Kesi ya Vunja Bei imeishia wapi? Kwa sababu tulisikia kuna stori za mahakamani, Tira alikuja akasema anataka proof kwamba sio kweli. Sio mtu ambaye uliwasiliana naye.
Mimi niseme wazi, mimi nikiongea kitu kuhusiana na mtu fulani, ujue nina uhakika na kile ninachokisema. Kusema si nitaenda polisi, si nitaenda mahakamani, ni mtu kutaka kujipikirisha tu. Au sababu na mtu akitaka kujipikirisha, unaona huu ni muhaho, unabakia unasema bwana ndugu yangu apata muhaho, ahaha, kwa sababu ukija kuangalia kiuhalisia kabisa, mimi nilichokizungumza ndicho kilipo. Na sasa hivi mambo ya simu, kuna mambo ya TCRA na nini, ukibisha TCRA wanakuletea sauti na kila kitu, tena ikiwa smooth imenyooshwa kwamba bana ni wewe. Au sio bana? So all in all, me, I don't need to talk about that situation. Na kuhusiana na brother Vunja, au sio bana, mimi nishatoa cha kwangu cha moyoni, sasa ni yeye amechukia au yuko peace, tunafanya
Anyway, sasa
After show tena,
kazi.
hapo hapo wakati mmeenda kumhifadhi aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Chato kule, tuliona mmepanda ndege moja na Fred Vunjabei na
after show tena.
Ni kweli.
mlikuwa mmekaa pamoja, alikuwa nyuma, kuna picha yenu ilitrend.
Yeah. Yeah.
So far tuambie mazungumzo yenu yalikuwaje? Mlizungumza yameisha au bado mmekunjiana?
Tulisalimiana vizuri, au sio bana? Mambo poa, inakuwaje, fresh fresh. Sasa pale mimi nilikuwa niko busy na DIAMONDPLATNUMZ kwa sababu najua mimi ni chawa wake. So no time to waste. Kwa sababu hakukuwa na sehemu, hakukuwa na myumbo ina.
Nay pia umemgusa kwenye safari hii ya kwenda Chato. Ilikuwaje? Ni wa Mitego, Rais wa Manzese, yani ikawa kama
Nani? Sasa all in all, najua mnataka kuongea vitu vingi, lakini point ya msingi ni Kids City Shopping ndio tuko nayo hapo. Kuhusiana na swala la Nay, wote najua kama ana kifembe, hawezi kusema mawethe ni mawethe fe. So hapo ingekuwa ni Kids Shopping Center.
Lakini Baba Levo, kwenye issue ya Vunja Bei huko tayari wewe yaishe, si ndio?
Mimi sina tatizo na Vunja Bei, nishamaliza. Mimi nikishatoa kinyongo changu nimemaliza. Yule ni mfanyabiashara na mimi nazitaka hela zake. Kwa hiyo ni namna.
Lakini inavyosadikika kwamba Vunja Bei amekuwa anakusaidia mara kwa mara sana.
Ni kweli. Sasa mtu ukimsaidia ndio umzalilishe.
Imeonekana kwamba wewe huna ile hali ya kulizika.
Sasa mtu akikusaidia ndio akuzalilishe. Mtu akikusaidia kwa sababu yeye wakati ananisaidia na mimi namsaidia kumtangazia biashara yake. That is the business, sio msaada ule.
Sasa hapo Baba Levo hapo amekuzalisha kwa namna gani? Wewe ndio umemzalisha kwa sababu umempost kwenye mitandao ya kijamii. Yeye hajakupost, hajakuzungumza vibaya.
Sawa, mimi amenidhalilisha kwa sababu mambo yangu amepeleka kwa wanawake. Sasa that why ndio maana nika mind. Sasa mimi nafanya biashara na our kids City Shopping hapa tunaongea nao sisi na kila kitu. Kesho na kesho kutwa waanze kubadilika vitu ambavyo tulikuwa tunaongea serious, waanze kuvipeleka katika mlengo ambao unakuwa sio. So lazima nitachukia. Ndio maana kuna mkataba ambao unaelekeza majukumu yangu na majukumu ya hawa. Lakini sisi na hao wengine wakina Vunja tunafanya biashara kisela. Umeelewa vizuri? Ukisema Vunja ananisaidia unakuwa unakosea. Mimi na yeye tunafanya kazi. Yeye anatoa fedha, mimi nampigia debe kutangaza maduka yake na kila kitu. Au sababu that is the business.
Kwa hiyo uko tayari,
Usibadilishe business kuwa msaada.
kwa hiyo uko tayari kusign
Umeona?
Turudi basi kwenye mada
deal ya kwenda, si ndio?
Yes.
husika nani baba.
Yeah, mimi niwaambie tu wazi kuhusiana na Vunja, maana kuzungumza yale ni kwamba this time akija kwangu atakuja na katika mlengo wa kibiashara kwamba nataka tufanye hivi, malipo yako ni haya, chukua hela zako, anza kama walivyokuja Kids City Shopping. Kwamba bana Baba Levo tunataka kufanya biashara na wewe na mtoto wako, sisi tutamlipa mtoto wako kiasi hichi cha fedha kila mwisho wa mwezi, na kila wiki atakuja hapa dukani kwetu kuchukua vifaa ambavyo anataka kwa ajili ya yeye kuweza kufanya maisha. Si ndio hivyo ndugu yangu, ndio mkataba unavyosema kwamba kila wiki mtoto wangu atakuwa anakuja hapa dukani kuchukua vifaa vya mtoto kwa ajili ya kwenda kuenjoy nyumbani.
Kwa hiyo uko tayari.
Na mke wangu ninavyomjua ni kila siku baada ya siku tatu.
Kwa hiyo uko tayari.
Mimi nilikuwa nataka nijue Baba Levo, kuna vijana wengi sana wanatamani kuwa kama wewe. Mawili, unawashauri waingie kwenye siasa au waingie kwenye entertainment?
Yeah. Kila mtu anaonekana na passion yake alionayo, ataangalia ni sehemu gani ambapo yeye mlengo wake unakuwa ni mwepesi kuweza kutoka. Kuna mtu mwingine kwenye mziki, kwanza mziki ni mgumu kuliko siasa. Mziki, sema siasa ina fitna kuliko mziki, lakini mziki, yani leo peke yake hapa nikikuonesha message ni zaidi ya 3,000 za wasanii wadogo, nisaidie, nisaidie. Mtu atasaidia wote. Mimi mwenyewe niko nasaidia na Diamond, nibebe na mizigo mingine. Hawa kina Oti na Snopa niko natafuta namna ya kuwafukuza kwa sababu ni mzigo mzito unajitwisha. So nije nisaidie na wengine tawatoa wapi? So that is nikwambie tu wazi ni kwamba kila mtu ataangalia mlengo wake, lakini kila kitu kinahitaji uvumilivu. Uwe mvumilivu, uwe na hekima, busara, sawa, na akili yako ufocus kwenye hicho kitu unachokifanya.
Unatoboa, unaenda.
Baba Levo, tuliona Hamisa aliandika ujumbe mrefu sana.
Hamisa ni shemeji yangu na nishamuomba radhi anisamee sana. Ni shemeji yangu, atanisababisha nifukuzwe kazi Wasafi. Sitaki swali la Hamisa.
Twende hapo Baba Levo. Ulisema kwamba tulia basi, wewe unauliza maswali mzee, muda nini sasa?
Sasa mnataka kwenda mnaenda kuandika nini sasa?
Ulisema umeshindwa kuja na mwanao hapa kutokana na kutimiza 40.
Yeah. Ni kweli.
Nataka tufahamu atakapotimiza 40, je, tutarajie kumuona hapa akija na akiwa anafanya huduma na vitu kama hivi?
Ni matarajio yangu kufanya 40 kwa mara ya kwanza ya mtoto wangu. Nitaka nifanye 40 kwa ajili ya mtoto wangu na yeye kumtoa nje awe kama watoto wengine ambao wanatolewaga. So kutakuwa na party. Nilikuwa nimepanga party hii nifanyie Shishi Food pale, lakini ninavyoona kwa kinyongo cha Shilole anachonifanyia sasa hivi, nahamisha. Nitatafuta sehemu nyingine nifanyie kwa lengo la kumtoa mtoto wangu 40 aweze kushine, aweze kuwa kama watoto wengine, na nitawaita mje, na pia kids watakuwepo kama wadhamini, lakini na pamoja na wadhamini wengine ambao nimewataja au sio bana, kwa ajili ya kusupport that. Sasa hivi sitoi tena hela mfukoni, wapo matajiri ni kutekenya tu unapata mserereko. Mambo ni mazuri kwa kweli.
Ni msanii gani wa nje ya nchi ambaye unaitamani kuja kufanya naye collab?
Ni wengi, yani nikisema nitaje hapa ni wengi sana, natamani nifanye nao collab. Niko natamani kufanya mpaka na wakina Rihanna, wakina nani, sijui kama nitafikia hiyo ndoto kabla sijafa kwa kweli, manake ni wengi, ni rubwa. Lakini international msanii tayari nilishafanya naye bwana DIAMONDPLATNUMZ, yule ni international. Mzee hujasaini sema.
Ruby amelipata leo. Ana mchango gani Nasibu?
Kazi ya Nasibu ni kulipandisha jina la Baba Levo juu. Kulipandisha jina la Baba Levo, hawa kids City Shopping wanamuona Baba Levo, wanamuona Baba Levo ni opportunity, sawa? Wakishamuona Baba Levo ni opportunity, wanaangalia Baba Levo hawezi kuvaa nguo za watoto, ana mtoto anaye, kwa wanakuja kwa mtoto wake. So mchango wake unaweza usiwe ni wa moja kwa moja, lakini ukauona namna ambavyo ananipush, ananipandisha. This time ame connect na MBOSSO, tumefanya ngoma yetu inaitwa Kamseleleko. Au sio bwana? Kumshirikisha msanii wa WCB, nyie mwenyewe mnajua kama ni ngarita. Mimi nakwambia nifichue tu kasiri. Mtu kama G Nako ana ngoma na DIAMONDPLATNUMZ, nadhani inafikisha miaka 3 haijatoka. Au sio bwana? Unajua kwa sababu ni kimbembe, kutoa ngoma ni kimbembe. So Diamond na ile Kamseleleko ilikuwa ni ngoma yangu ambayo nilipeleka kwake kwa ajili ya kutesti mitambo kama anaweza kuingiza verse na kila kitu. So usiku kama saa 8 ananipigia simu, anasema Baba Levo, MBOSSO kesho anatoa cover ya albamu yake. Ulileta ngoma yako hapa kwa lengo la kutafuta msanii yoyote yani wa WCB uweze kumshirikisha aweze kukusupport. Sawa. Mimi nakupa MBOSSO. Leta ile ngoma yako ingie kwenye albamu ya MBOSSO. Umeelewa vizuri? Sasa hiyo ni bahati kiasi gani? Ukiangalia MBOSSO mle wasanii wa Tanzania kawashirikisha wazidi wanne. Au sio bwana, katika nyimbo karibia 10 na ngapi? Na mimi nimo katika hao wanne. Umeelewa? Na Kamseleleko MBOSSO ajifahamu akaweka kama bonus, lakini kamekuja hapa juu. Kako juu yake, wala pambana na Diamond na Baikoko, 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 lakini Kamseleleko kako juu. Na juzi tumeshuti video tayari ya Mseleleko. Diamond ametoa more than 10 million kwa ajili ya kushuti video ya Kamseleleko, ambao ni idea yangu, nguvu yangu, nimempa MBOSSO na MBOSSO kaivaa, tunakwenda. So ni the way Diamond ananipandisha mimi. Na maana ukimsifia ukisema bana, oh nataka kufanya hivi, oh nataka kumzalia, ndio umeenda kutangazaga. Na nyinyi mnakuwa mnageuzaga vitu, waandishi wa habari, ndio ubaya wenu. Mwisho wa siku tunaweka kichwa cha habari kwamba waandishi wa habari wapata muhaho wa haha.
Okay, sawa.
Baba Levo, tunaona pale WCB na baadhi ya wasanii ambao hawana dili kubwa kama wakina Mdalini, wakina LAVALAVA. Kwa nini Mondi amekupa wewe kipaumbele na sio? Yaani wewe umewazidi nini kitu?
Yes. WCB ukiangalia kuna wasanii wengi pale ambao hawajasaini deals. Lakini nilichogundua sio kwa sababu hawajapata deals, ni kwa sababu deals zinazokuja ni za bei ambayo wao kiwango chao cha bei hazifikii. Nadhani mnaelewa vizuri. Sasa sisi wengine wakati wao hawafikiwi, sisi hapo tumeshazidiwa. So ukikataa deals WCB unaweza kupeleka ubalozi wa milioni 70 au milioni 100, wenyewe wanataka labda milioni 200. Umeelewa vizuri? So hiyo deal inaweza ikabounce ikarudi nyuma.
Ikirudi nyuma nikiangalia Baba Levo milioni 100 kwangu nimezidiwa kabisa. Sababu nimefulumia. Kwa hiyo hata ingekuwa milioni 50 ningepitia, kwa sababu mimi natafuta bado na unga unga. So kwa sababu eti wenyewe hapa hapana. Nimeona Vanny Boy soon anasaini mkataba karibia wa bilioni na kitu. So na I know kwamba wao wanatafuta deal kubwa zaidi kutokana na level yao na level ya kampuni yao. Lakini sisi wengine level yetu ni hii. Tunakuwa kidogo kidogo, usijifanye kielele Baba Levo eti wamekuja wa kids waambie eti jamani naombeni kwanza mnipe milioni 300. Wanahama, wanamtafuta kama hivyo Msechu na mtoto wake, wanampa 40,000, wanasaini ubalozi. That is.
Okay, sawa. Swali linakwenda kwa Bwana Mipango hapo.
Ndio.
Ni vigezo gani ambavyo huwa mnaangalia mpaka mnaamua kumpa mtu brand ambassador?
Jambo la kwanza tunaloangalia, hii ni biashara na nafanya biashara, tunaangalia kwamba tunapompa mtu ubalozi, je, na sisi tutawini? Kwa hii ni win-win situation.
Yeah.
Kwa hiyo huwa tunaangalia pia mtu ambaye tunaona kabisa tukisema kwamba huyu ni brand ambassador, watu wengi watafahamu, na watakapofahamu watu wengi watalifahamu duka letu. Watakapolifahamu duka letu watajua bidhaa tulizonazo na vitu gani vya ziada pia ambavyo tunavyo. Lakini si kana kwamba brand ambassador tulionao ni wasanii tu. Hapana, tunao brand ambassador wengine ambao hawa wamekuwa zao la Tabasamu Mwanangu. Iko page inaitwa Tabasamu Mwanangu na trend sana kwenye mitandao. Kwa kule huwa kunakuwa na mashindano mbalimbali ya watoto kwa maana ya kuwapata photogenic. Kwa wale washindi ambao huwa wanakuwa photogenic, tunawakabidhi brand ambassador wa moja kwa moja, au huwa hawajalishi kwamba ni wazazi wao celebrities au la. Lakini kwa maana ya celebrities bado tunaendelea kualika wale ambao wanaona kabisa tukifanya kazi na Kids City tutafika mbali. Tunao wengi ambao tumeweza kufanya nao kazi. Tunaye mwanamuziki Lina, mtoto wake alikuwa brand ambassador hapa, na Vikenzo mtoto wake alikuwa yule Goldie alikuwa ambassador hapa. Chege alikadhalika alikuwa mtoto wake alikuwa balozi hapa.
Wote hao wameshafukuzwa, ni mimi.
Tunaye pia kama alivyosema Peter Msechu, mtoto wake pia yupo hapa.
Sasa hivi. Sasa hivi ni
Tunao wengi na wengi tunazidi kualika, lakini pia tunatoa ubalozi pia kwa mama wajawazito, kwa sababu duka letu hili tuna bidhaa pia za mama wajawazito wanapokwenda kujifungua na mahitaji yale yote muhimu.
wakina mama
Wakati mwingine mama mjamzito ni mgeni kwenye ulimwengu wa kizazi, sawa, wa kupata watoto.
wa kizazi kuzaa.
Kwa duka letu hili pia lina washauri wa kwamba sasa hivi utakuwa na jambo fulani, unahitaji jambo fulani, jambo fulani. Hivyo tunawakaribisha wamama wajawazito waje. Kama unajiona wewe kabisa wakati mwingine mahitaji haya unaona hautambui. Ukifika dukani wewe usema tu kwamba mimi ni mpya kwenye ulimwengu huu, utapewa ushauri wa mahitaji gani na mahitaji gani unapata. Hivyo basi nitoe rai kualika celebrities yoyote ambaye yupo na ni mjamzito, tuje tufunge mkataba.
Wapo wajawazito, si kama Whozu kuna mchakato.
Ba.